Miongoni mwa tabia alizokuja kuzifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo zima la kutekeleza ahadi. Leo ulimwengu wetu umeingia katika karitha hiyo, katika janga la watu kutotekeleza ahadi. Sio kutekeleza ahadi na Mwenyezi Mungu tulizoahidiana nazo, wala kutekeleza ahadi ya sisi kwa sisi. Moja katika kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analizingatia ni kundi lililookoka, ni watu waliotekelezeana ahadi na yeye. Akawasema minal mu'minina rijalu, miongoni mwa waumini, sio wote, kipo kikundi, kipo kipote katika waumini. Mwenyezi Mungu mwenyewe amethibitisha ala annahum rijalu, wana sifa ya rujula, ujana dume, kwa maana anayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamepataje sifa hii? Kwa kuoa sana. Wameipata sifa hii kwa ushupavu wa nguvu zao na vifua vyao? La, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Katika waumini lipo kundi hili la wanaume hawa, kilichowafikisha ni kule kusadikisha na kutekeleza yale walioahidiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qadha nahba, kuna waliokufa katika mazingira hayo ya kupambana juu ya kutekeleza ahadi zao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man yantadhir, kuna wengine mpaka leo wanakaribia kufa, wanasubiri, wapo katika kutekeleza ahadi za Mwenyezi Mungu. Amesema wa minhum man yantadhir, kwa kujua wapo katika hali ngumu juu ya ulimwengu tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika kundi hili. Allah Allah, ndugu zangu, tutekelezeni ahadi. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika lile kundi baya ambalo wanaingia darkul asfali minan nar, katika ule moto unaowaka kwa spidi ya juu kabisa, voti yake si sawa sawa na sehemu nyingine ya moto, ni wanafiki. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alama za hawa ni haya mambo matatu. Ayatul munafiqi thalath, ni mambo matatu. Kwanza, idha hadatha kadhaba, ni waongo. Waongo kwa wenzao, lakini inafika wakati kujiongopea hata wao wenyewe. Ipo sehemu mtu wewe mwenyewe unajiongopea, mimi najua ilhali hujui, ni uongo. Mimi ni mzima ilhali mgonjwa, ni uongo. Mimi naweza ilhali huwezi, ni uongo wa kujiongopea mwenyewe. Na ukianza kujiongopea mwenyewe ni rahisi kumuongopea asiyokuwa wewe. Mwenyezi Mungu atukinge na hili. Mnafiki alama yake ya kwanza ni muongo, idha hadatha kadhaba. Na kila siku tunasema leo uongo umechukua nafasi kubwa katika jamii tunayoishi. Imefikia wakati tunabadilisha majina ya uongo, ni kitu cha kawaida. Fiksi ndio uongo, shule ndio uongo, sanaa ndio uongo. Usisikie mtu ambaye huyu msanii ukadhani ni mcheza ngoma na mwimbo, ni muongo huo. Huyu profesa, basi mpaka lugha zimebadilishwa. Ukisikia yule nampiga saundi ujue anamuongopea. Mwenyezi Mungu atukinge na jambo hili. Idha hadatha kadhaba wa idha waada akhlafa, mahalu shahidi katika waadhi wetu na hutuba yetu ya leo. Na hapa akiahidiana na mtu na Mungu, basi na hata watoto wake, ukhalifu. Kuna kitu hichi unaweza kuona kitu cha kawaida tu, unaahidiana jambo na watu unaowaweza ambao hawakuwezi kwa lolote, wewe unawaweza na ukaahidiana nao kwa kuzingatia nafasi yako, itekeleze bwana. Ukiwa mwanasiasa tufanyia kadha wa kadha, e bwana, itekeleze. Ukiwa mwalimu itekeleze. Ukiwa baba kwa familia yako itekeleze. Ikiwa mume kwa mkeo itekeleze. Ikiwa mke kwa mumeo itekeleze. Ikiwa rafiki kwa rafiki yake tekeleza. Ukitotekeleza umepata sehemu katika alama za unafiki. Mwenyezi Mungu atukinge katika hayo. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa mnafiki basi yeye majibu yake ni kufanya khiana. Haaminiki kwa chochote, si kwa pesa, si kwa maneno. Basi hata ukimkabidhi msikiti kama huu, tunakuamini wewe, tuendeshe msikiti kama huu, atafanya khiana. Mwenyezi Mungu atukinge kahali.